Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika kipindi chetu cha ufasaha wa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zake, na tunaendelea katika halaka ya tatu, yani kipindi cha tatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yake tukufu katika Suratul Baqara aya 186, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo nao karibu sana, nipo nao karibu sana, nipo karibu zaidi. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Maulama wamestambit, wametoa hikma katika aya hii aliposema Allah subhanahu wa ta'ala fa inni qarib. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa inni qarib na hajasema faqul inni qarib. Hii inajulisha nini? Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala mfano anasema yasalunaka, kisha baadaye anasema qul yasalunaka, watakapokuuliza qul, sema. Lakini katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, basi mimi nipo nao karibu sana. Hii inaonyesha nini? Allah subhanahu wa ta'ala, maulama wanasema katika aya hii ametoa hikma moja kubwa sana kuonyesha kwamba hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hayupo katikati baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake hamna wasta wowote baina yako wewe mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake wewe unapotaka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja muombe wewe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, na usitumie wasta ukasema kwamba mimi siwezi kuomba dua zikaitikiwa kwa sababu Allah mimi hawezi kunisikia, mimi nitaomba dua mimi mwenyewe. La, muombe wewe Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja, kwa sababu Allah yuko karibu na waja wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qarib, mimi nipo nao karibu. Na hii tunaona kwamba khilafu iliyokuwepo kwa watu wengine, kinyume kilichokuwepo kwa watu wengine wanachokifanya kinyume gani? Watu wengine tunawaona kwamba wanatumia makaburi ya mashehe kwenda kuomba, wanatumia baadhi ya vitu kwenda kuomba, lakini hivi vyote hivi havikutakiwa kutumiwa. Unataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, simama mwenyewe, nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kamuombe, jidhalilishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala lazima atakupa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi tukimuomba atatupa. Kwa haya machache, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.